Bana, leo mambo ni mengi kweli kweli, lakini nitajitahidi kuhakikisha kwamba unapata habari zote kwa wakati kabisa. Limeanza lile la Paula kwenda zake chuo na mambo yakaongeleka mengi, huku akimwambia Fahyma, embu nahisi kama jimbo hilo litakuwa wazi, embu ng'ang'ania hapo uweze kurudi kwa baby daddy wako. Sasa bana, kwa upande mwingine huku tunamuona Fahyma naye leo alikuwa na press conference, alikuwa na mkutano na waandishi wa habari, pia alikuwa na jambo lake. Watu walikuwa wanajiuliza, jamani, Fahyma leo ana jambo gani la kuongea na sisi? Kwa mtandaoni kukaa kumechangamka, huku wengine wakichungulia kwa Paula, huku wengine wakichungulia kwa Rayvanny kwamba ni jambo gani ambalo analihitaji. I mean Fahyma ama Fahyma ni jambo gani ambalo analihitaji kuzungumza na watu siku ya leo, ukizingatia ni siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaitamani ifike. Kwa mara ya kwanza kabisa Fahyma tangu aachane na Rayvanny na tangu yote yatokee kati ya Rayvanny pamoja na Paula, hakukaa kabisa kuzungumza na waandishi wa habari, au ukiachana na zile posti kadha wa kadha ambazo amekuwa akiziposti, mara tusikie huku voice note, mara nini, watu wakawa wanataka kuthibitisha kwamba hayo yote leo kana yanatokea, Fahyma alihusika, alizungumza kuhusiana na hayo ama ni vipi? Kwa hiyo leo japokuwa press yake ilikuwa haihusiani na mambo yake personal haya ya issue hizo ambazo zimetokea baba na mtoto wake na issue nyingine kama hizo, lakini unaamini katika haya mambo haya, na ukizingatia ni mtu ambaye watu walikuwa na kuinda siku nyingi sana kupata kusikia neno moja tu, hata moja tu, hata kwa uchache, kutokana na yote ambayo yametokea. Na ndio maana basi watu wanajaribu ni siku ambayo ina mambo mengi, kule Paula kwenda shule, huku Fahyma, lakini watu wamejaribu kucheza cheza sehemu zote ili waweze kunyakua nyakua kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Paula ameenda zake shule na watu walikuwa wanamwambia Fahyma, hebu jaribu jaribu basi kujisogeza, kwa sababu yule binti yule ameenda shule, na unafahamu shule ni miaka mingi sana, na wanaume mara nyingi sana hawawezagi kujivumilia. Bana, unaweza ukasema unamsubiri mwenzio huku mwenzio tayari hivyo yani. Kwa hiyo huwa inatokea, na wengine wenye mapenzi mema na wanaotamani hii kapo tena irudi, basi wanamwambia Fahyma, walikuwa wanamwambia Fahyma, hebu jaribu kujisogeza sogeza pale. Kwa sababu binti ndio tayari ameshaondoka. Lakini huko Fahyma kwenye press yake bana, mengi sana yametokea kama nilivyokuambia, watu wengi sana pia walitamani kusikia vingi kutoka kwake. Na Fahyma kwenye press hiyo alipata kuulizwa pia kuhusiana na yale maneno ambayo alikuwa anayasema kipindi kile kwamba yeye hatoachwa, yeye ni mtoto wa Kitanga, lakini ameakana hayo maneno. Ukiachana na hiyo, kabla sijaenda deeply kukuzungumzia ameakana vipi, lakini pia kuna issue pia nyingine ambayo ameifanya Fahyma kuomba radhi na kusema kwamba alikosea. Unafahamu kipindi cha kwanza kabisa mahusiano ya Paula pamoja na Rayvanny yalivyoanza kuchanganya ama kuchangamka, Fahyma alikasirika sana na akajikuta anatoa mapovu MAZITO kupitia Insta story yake. Alizungumza mengi sana na kumwambia Rayvanny, ukae mbali na mimi na mtoto wangu, yani ukae mita 100 kabisa. Na akamwambia Paula, wewe unajifanya umepata sijui nini, akamwambia malipo ni hapa hapa duniani. Vingi sana nitakukumbusha hapa hapa yale maneno ambayo aliandika Fahyma kupitia Insta story yake, lakini leo amekiri kukosea. Unafahamu bana, yale mambo ni lazima yatokee. Ukiwa na hasira unaweza ukajikuta unafanya maamuzi magumu, na ndio maana kuna watu walikuwa wanamwambia jamani, Fahyma anahitaji ulinzi sasa hivi, yuko katika depression, yupo katika kipindi kigumu, asije akanywa sumu, asije akajichoma kisu kutokana na situation ambayo yuko nayo. Na tukamwona kwenye mtandao akapotea. Alivyorudi huko akatujia na mabastora mara mavazi ya chui, ndio akasema jamani, Fahyma amekuja na ujio mwingine. Pia amezungumzia kwa habari ya jina. Unafahamu mashabiki wengi sana wanamwambia wabadilishe hiyo Fahyma kwa sababu inavyoendelea kuwa pale watu wanaitafsiri kwamba yeye bado anamuhitaji Fahyma, anamuhitaji Rayvanny, ama anaamini kwamba ipo siku atarudi. Kwa hiyo ni kama haja move on. Watu walikuwa wanamwambia badilisha ile jina, pia amezungumzia na hilo. Sasa nikianza na hii issue ya kukana, Fahyma amekana vipi? Unajua bana, walimuuliza kwamba unafahamu kipindi kile wewe ulikuwa unasema kwamba hatakuja kukuchiti Rayvanny, unamwamini sana na mambo mengine kama hayo. Sasa mbona yamekuja kutokea hayo? Fahyma akasema jamani, mimi nimesema lini? Kuna evidence ama ni vipi? Watu wakamwambia evidence ipo bana. Kuna kipindi alifanya interview na SNS akazungumza mengi sana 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 Fahyma. Lakini anakwambia ni kipindi ambacho Unafahamu mengi sana yanaweza yakatokea. Well, mengi sana yanaweza yakatokea kwenye mahusiano endapo uko na mtu kwenye mahusiano alafu mmekaa muda mrefu sana na upo kwenye kumwamini, yani unamwamini, hauwezi ukawaza negative. Always unawaza positive kwamba mpo kwenye mahusiano alafu uwaze kwamba mtu anakuja kukuacha au atakuja kukucheat. Hapana, kwa sababu ni lazima upalilie shamba lako, ni lazima umwamini mtu wako, ni lazima uyavumilie madhaifu kwa sababu mpo kwenye mahusiano. Ukizingatia walikuwa wanapendana, maana Fayma anakuambia mimi nampenda naye ananipenda, hawezi kunichiti. Alizungumza vitu kama hivyo, na siku nyingine alikuwa anasema ni mtoto wa Kitanga, hawezi akaachwa, lakini yakaja yakatokea hayo. Kwa hiyo hapo anaonyesha namna fulani ni kama alikuwa anakana kwamba hakuwahi kuyasema hayo, lakini ni katika hali ya utani kwa sababu alikuwa na smile kidogo, alikuwa anacheka kidogo. Lakini kwenye clip nyingine inaonyesha namna ambavyo amezungumza, namna ambavyo anasema mtu ukiwa kwenye mahusiano, unaona mtu ukiwa kwenye mahusiano na ukizingatia mtu umekaa naye muda mrefu kwenye mahusiano, kuna vitu vingi ambavyo unakuwa unamfahamu mwenzako na hauwezi ukafikiria vitu vingine zaidi kwamba anaweza kanifanyia hiki na hiki kwa kipindi kile. Kwa hiyo hayo mengine yanakuwaga tu ni matokeo, na ndio maana yeye alikuwa kipindi kile kwenye mahusiano na Rayvanny walikuwa wanapendana na issue nyingine kama hizo, kwa hakutegemea kama hayo yote angeweza kutokea, na ndio maana alikuwa anapalilia shamba lake, alikuwa anampenda na kumsifia kwamba hawezi akamuacha na issue nyingine kama hizo. Lakini ndio hivyo, jini mkatakamba akaingia. Kwa hiyo wanamwambia Fayma, sisi tulikwambia, lakini wewe ukawa unasema hivyo. Kwa hiyo watu wanamwambia Fayma, sisi tulikwambia wewe. Mwingine anakwambia hii dunia jamani, hakuna ya mwanaume wa peke yako. Mwingine akamwambia mwanaume mkweli ni baba yako tu mzazi, hawezi kukukana, ila si mwanaume dada, mwanaume ni kuku. Jamani. Huyu hapa anasema, ila clip ya pili hajasema kuwa hatokuja kuniacha. Amesema hawezi kuchiti, so yuko sawa, huwezi jua pengine kuachana kwao yeye ndo kachiti. Kuachwa na kuchiti ni vitu viwili tofauti. Huyu hapa anasema hakuna mtanga, kuachwa kupo, hata upande juu ya dari bado tu utataka vya kichochoroni. Tujikaze tu tusiwape sana. Jamani. Anyway, ukija kwa upande mwingine sasa, huku ambapo ameomba radhi kutokana na yale yote ambayo aliyasemaga, lakini pia amekanusha, amesema kwamba zile clip ambazo zilikuwa zinasambaa sana na ile sauti watu walikuwa wanajua kwamba ni ya Fayma, alikuwa anamuinda sana Paula na akimchunguza ile katika apartment ambayo alikuwa anaishi Paula na Rayvanny, akachunguza kule kwamba wanaishi wote ama ni vipi. Kuna clip ambayo ilisambaa sana, watu wakasema jamani, Fayma ameanza kumchunguza, na watu wakasema mbona Fayma hataki kumove on, mbona hataki kuacha watu, anafuatilia mpaka wanapokaa, anamwambia bodaboda nenda wafuatilie. Fayma amesema ile clip sio yake, ile sauti sio yake, na kama mtu anabisha basi aje aonyeshe evidence, yani aje na ushahidi kabisa wa kutosha kwamba unaamini vipi ile sauti ni ya mimi, ya kwangu mimi Fayma. Amesema hivyo kwamba ile sauti haikuwa yake. Ukija kwa upande wa yale maneno ambayo aliandika kwa hasira, ilikuwa ni muda mrefu kidogo, ilikuwa ni kama April hivi, ilikuwa ni mwezi wa 4, aliandika kuna slide kama 7 au 7 6 hivi. Aliandika maneno mengi sana MAZITO, na ndio hayo ambayo ameomba msamaha, na mambo mengi sana yanatokea kwenye hasira jamani. Kwa aliandika kwa hasira kutokana na kipindi kile, maana watu wengi jamani, Fayma Fayma, Paula Paula, Rayvanny Rayvanny. Kwa hiyo ni kama alichoka hivyo, aliona kama Rayvanny amemtia aibu. Kwa aliandika hivi: usinifanye mtu mjinga kwa ajili ya manufaa yako. Mimi nimekaa kimya kwa muda mrefu, lakini inatosha sasa, siwezi tena kufanywa mjinga. Nasema tena, njia ya mwongo ni fupi. Mtakaposikia ukweli kutoka kwangu, kila mtu atawachukia wanaume. Akaendelea kusema, na wewe unayejiona umepata, labda nikwambie kitu, hujui chochote kile, utaendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwako. Malipo ni hapa hapa duniani. Hapa sasa ndo alimsema Paula kwamba yeye anayejiona amepata hakuambie, yani alikuwa anamwambia tu hajui kitu chochote na ataendelea kufanywa mjinga na mpumbavu mpaka kufa kwake. Alimwambia hivyo kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Kwa hiyo tayari alishamtamkia mabaya. Alishamtamkia mabaya Paula. Then akaendelea kusema, alisema nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila inatosha, sihitaji kudanganywa tena, baki na huyo huyo, mimi sitaki tena, nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Naongea kifupi ila nitaongea kwa kirefu, na mpaka leo hajaongea kwa kirefu. Hapa alisema nimekubali kutukanwa, kubeba maumivu yote nikijua navumilia kwa mtu ambaye ni wa muhimu kwangu, kumbe najidanganya mwenyewe. Imetosha sasa, siwezi tena endelea na huu mchezo ambao hauna Mwisho sitaki, naomba niseme kwamba hii familia umeharibu kwa mikono yako mwenyewe, na ipo siku Mungu atakukumbusha. Kwa kukurahisishia, sina mahusiano na wewe tena, maana umenidanganya vya kutosha. Endelea na hiyo familia yako mpya, mimi na mtoto wangu tuache, hatukuhusu. Kaa mbali mita 100 na hao malaya zako. Alisema hivyo, lakini nyingine akamalizia kusema unashindwa kuilinda familia yako na mambo mabaya, ila kila siku wewe umekuwa mstari wa mbele kutudhalilisha kwenye jamii. Unasahau na mtoto ambaye anasoma kule shule, na anaposoma atawaangaliaje watoto wenzio wenye familia zinazojiheshimu? Wewe umekuwa mstari wa mbele kuleta maumivu na fedheha kwenye nyumba yako. Endelea. Unaona, aliandika maneno hayo na ndio leo amekuja kuomba msamaha. Anasema tumsamehe kwa kile kitu ambacho alikizungumza. Huenda ilikuwa na hasira, hakudhamiria kufanya vile, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho hata wewe ulikuwa hauwezi kabisa kukivaa kiatu cha Fayma. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo ameyazungumza leo, si kwenye press, lakini hata kabla, na hisi ile ilikuwa ni kabla ya press ama labda baada walivyomuinterview pale na kumuuliza yale maswali ambayo yalitokea kitambo, na kwa kuwa leo ndo watu wamepata nafasi ya kuzungumza naye, kwa hiyo alitamani pia Fayma aweze kuzungumza mengi, na amepata kukiri mwenyewe hivyo kwamba alikosea kuzungumza maneno yale, kumwambia baba mtoto wake akae mita 100 na mtoto, ilhali yule ni mzazi mwenzako, utahitaji msaada siku nyingine. Lakini tukamwona Fayma alikuwa anamruhusu Rayvanny kumchukua mtoto. Tumemuona Rayvanny mara kwa mara akiwa na mtoto wake. Kwa unaona si zilikuwa ni hasira tu, lakini si kwamba angeweza kuyaishi yale kwamba mtoto amchukue yeye amlee yeye kila kitu, inakuwa ni nani. Sometimes ni vizuri kukubaliana na matokeo. Kuhusiana na jina la Fayma, na mashabiki zake walikuwa wanamwambia abadilishe. Yeye Fayma amesema kwamba atalibadilisha muda utakapofika. Kwa sasa hivi halibadilishi, ila atalibadilisha muda utakapofika. Je, ni muda gani huo ambao anausubiri yeye? Ni kipindi gani sahihi ama ni kitu gani ambacho anakihitaji zaidi? Hatujui. Kwa jina bado lipo lipo jamani, mpaka pale atakapohitaji yeye zaidi. Ndio hivyo, ameomba msamaha. Pia amekana kwamba yale mengine hakuyafanya yeye. Inaweza ikawa ni katika hali ya utani ama ni vipi, I don't know, lakini kubwa na hiyo ndio hilo, ameomba radhi, na yale mengine aliyokuwa na proud sana kusema hatoniacha ni katika hali ya kawaida. Tutawe pia ukiwa kwenye mahusiano inafikia stage unamwamini sana mtu mpaka huwezi ukasema kwamba anaweza kuniacha na kunicheat, kutokana na ile hali ambayo mnakuwa nayo kipindi kile cha mahusiano yenu, mnavyoendesha endesha lifestyle yenu na mambo mengine kama hayo huwa yanatokea. Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia.